Mtazamaji wa TBC1, bila shaka u mzima wa afya, na kwa mara nyingine tena ninakukaribisha katika kipindi cha Tunatekeleza. Ni kipindi cha serikali, kipindi ambacho kinakufahamisha mambo mbalimbali ambayo serikali imefanya na inayotarajia pia kuifanya ili kuhakikisha wewe mwananchi unapata maendeleo na pia unakuwa salama katika nchi yako. Mimi ni Edward Kondela ambaye ninakukaribisha katika kipindi hiki ambacho kinakujia kila siku za Jumatatu kuanzia saa 1 hadi saa 2 ya usiku na siku za Alhamis kuanzia saa 3:30 hadi saa 4:30 ya usiku. Na pia unaweza ukafuatilia kipindi hiki katika Maelezo TV katika mtandao wa YouTube. Na bado tupo katika ngwe nyingine ambayo tunazungumza na waheshimiwa mawaziri watufahamishe kuelekea miaka mitatu ya serikali hii ya awamu ya tano tangu ingie madarakani katika wizara ambazo wanazisimamia waheshimiwa mawaziri. Kwa siku hii ya leo tuko hapa jijini Dar es Salaam katika ofisi ndogo za Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa JKT, na mwenyeji wetu si mwingine bali ni Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa JKT Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye ametualika tufahamishe kuelekea miaka mitatu ya serikali ya awamu ya tano wizara hii imefanya nini na pia inatarajia kufanya nini. Mheshimiwa Waziri, nikukaribishe sana katika kipindi hiki.
Asante sana.
Hii kwa mara nyingine tena tunakutana katika kipindi hiki cha Tunatekeleza. Awamu ya kwanza tukiwa jijini Dodoma, na kwa siku hii ya leo umetualika katika ofisi ndogo za wizara hii ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa ambao unaiongoza.
Ndio. Ndio.
Labda kwa kuanza tu kabla ya kuzungumza mambo mengi katika wizara hii. Kwa kifupi, wewe ni kati ya mawaziri ambao mmedumu katika wizara hii kwa muda. Unazungumziaje tangu utendaji kazi tangu uingie madarakani na pia Mheshimiwa Waziri kukupatia nafasi kuongoza wizara hii nyeti kabisa?
Kwanza nishukuru, nichukue fursa hii kushukuru kwa kupata nafasi nyingine tena kuja kuwaeleza wananchi majukumu ya wizara yangu. Na ni kweli kwamba nimekaa wizara hii miaka mingi, na nichukue fursa hii vile vile nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuniamini na kunibakiza katika wizara hii kwa kipindi chote toka ameingia madarakani. Niseme tu kwamba tunaendelea na shughuli zetu vizuri, na kama mnavyoona nchi yetu iko salama, mipaka inalindwa sawa sawa.
Asante Mheshimiwa Waziri. Sasa tuje kwenye tujikite sasa kuelekea miaka mitatu ya serikali hii ya awamu ya tano tangu ingie madarakani. Wizara ambayo unaiongoza kuelekea miaka mitatu, ni mambo gani ambayo mpaka sasa ameshatekeleza?
Labda nianze kwa kuwaeleza wananchi majukumu ya Wizara ya Ulinzi. Majukumu ya Wizara ya Ulinzi kubwa ni kuliwezesha jeshi letu, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania pamoja na Jeshi la Kujenga Taifa kutekeleza majukumu yao. Sasa majukumu yao yako kadhaa na ni vizuri wananchi waelewe. Kubwa kabisa ni ulinzi wa mipaka. Mipaka yetu kama mnavyotambua, Tanzania inapakana na nchi kama 9 hivi, 8 zikiwa kwenye nchi kavu na baharini tuna nchi moja ambayo tunapakana nayo. Kwa hivyo mipaka yetu ni mikubwa sana, ina kilomita zaidi ya 5,000 na ni muhimu ilindwe sawasawa ili kujihakikishia usalama wetu. Kwa hiyo kazi ya msingi ya wizara yangu ni kuliwezesha jeshi kuweza kulinda vizuri mipaka yake. Lakini zaidi ya ulinzi wa mipaka, pia jeshi letu lina jukumu la kutayarisha jeshi la akiba. Na jeshi la akiba ni jeshi la mgambo ambapo mafunzo yanatolewa katika kila wilaya katika nchi yetu. Lakini vile vile ni jeshi la kujenga taifa. Vijana wanaoingia katika jeshi la kujenga taifa wanapewa mafunzo ya ulinzi au ya kijeshi ili waweze kuwa jeshi la akiba pale watakapohitajika. Vile vile tuna jukumu jingine la kutoa msaada kwa mamlaka za kiraia. Mamlaka za kiraia mara nyingi zinakuwa zinahitaji msaada wa jeshi letu ikiwa kwenye dharura, maafa na kadhalika, lakini vile vile wakati wa amani pale ambapo tunahitajika kutoa msaada kama vile kusafirisha vifaa vinavyotakiwa labda vya shule au vya hospitali au hata ofisi za serikali zinapohama, basi jeshi mara zote, kwa sababu tunavyo vyombo vya usafiri, tunakuwa tayari kutoa msaada kwa mamlaka za kiraia. Lakini sio mamlaka za kiraia peke yake, hata vyombo vingine vya ulinzi na usalama pale wanapozidiwa na kuhitaji msaada wetu, basi jeshi liko tayari kutoa msaada huo. Ukiacha jukumu hilo, vile vile sasa hivi tuna jukumu jipya la ulinzi wa amani.
Jeshi letu limekuwa sasa hivi liko katika nchi kadhaa ikiwemo Sudan kule Darfur, lakini tuko vile vile Lebanon, tuko DRC Congo, tuko Afrika ya Kati, na hivi sasa tunajiandaa kwenda kusini mwa Sudan vile vile kwa ajili ya ulinzi wa amani. Kwa hivyo tumejikita katika swala zima la ulinzi wa amani vile vile, na nimalizie tu kwa kusema kwamba moja ya jukumu lingine ni lile ambalo liko chini ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT, nalo ni malezi ya vijana na kuwapa stadi za kazi.
Mheshimiwa Waziri, labda kwa hili la mipaka tufafanulie kidogo.
Ndio.
Kwa upande wa mipaka hali ikoje? Kwa sababu kuna nyakati fulani nakuta ilikuwa inajitokeza labda sengine matukio ya uvunjifu wa amani katika maeneo ya mipaka, labda wahalifu wengine wanatoka katika nchi za jirani, lakini kwa ujumla kama ambavyo unasema kwamba hali imetulia, kama ambavyo wizara imekuwa ikifanya kazi, kwa ujumla hali ya mipaka yote ambayo inapakana na nchi ya Tanzania.
Kama nilivyosema awali, mipaka yetu iko shwari shwari, kwa maana kwamba hakuna matukio makubwa ya kuhatarisha usalama wa nchi yetu. Pande zote ambazo wanajeshi wetu wapo wanalinda mipaka yetu, mpaka sasa hivi tumeidhibiti vizuri, hakuna matishio makubwa, lakini changamoto hazikosi. Kuna nchi tunazopakana nazo zina migogoro ya ndani katika nchi zao, kwa hiyo kuna wakimbizi wanaokimbilia huku kwetu, ikiwemo Burundi, ikiwemo DRC na kadhalika. Lakini niseme tu hiyo ni changamoto ambayo tunakabiliana nayo, lakini ndani ya changamoto hizo vile vile kuna watu wanaoingia na silaha na hivyo kufanya uhalifu na kadhalika. Kwa hiyo changamoto hazikosi, lakini kwa ujumla mipaka imedhibitiwa na ndio maana nchi yetu iko salama.
Sawa, ndio maana nchi iko salama, bila shaka pia inatokana na tuseme mafunzo pamoja na mazoezi ambayo pia jeshi ambayo limekuwa likipata.
Ndio.
Maafisa wana haya mafunzo wamekuwa wananufaika nayo namna gani?
Labda niseme tu kwamba mafunzo jeshini tunaweza tukayaweka katika sehemu mbili. Kuna mafunzo ya darasani na kuna mafunzo ya mazoezi kwenye medani. Tunavyo vyuo vingi ambavyo vinatoa mafunzo katika ngazi mbalimbali. Kwa mfano chuo cha Ulinzi wa Taifa ambacho ndio chuo kikubwa kabisa katika vyuo vya kijeshi kimeendelea kutoa mafunzo kwa maafisa wetu wa ngazi ya juu, na hivi karibuni tumepata ufadhili wa kutoka nchi ya Uchina ambayo iko tayari kukijenga kikubwa zaidi, kukipanua ili tuweze kuchukua watu wengi zaidi. Na kwa maana hiyo wao wameendelea kutoa mafunzo hayo, lakini vile vile tuna chuo cha ukamanda na unadhimu kule Arusha, na tuna chuo cha TMA, Tanzania Military Academy pale Monduli, na tuna vyuo vingine vingi ambavyo jukumu lake ni kuhakikisha kwamba weledi unapatikana kwa maafisa wetu wa ngazi mbalimbali. Lakini ukiacha maafisa, pia kuna vyuo vya kutoa mafunzo ya uongozi kwa ajili ya askari. Kwa hivyo kwa ujumla vyuo vyetu viko imara, vinatoa mafunzo kwa ngazi zote na tunaridhika na masomo na mafunzo wanayopata pale. So ukiacha upande wa vyuo kuna swala zima la mazoezi, maana utayari wa jeshi lazima wawe na mazoezi. Tumekuwa tukifanya mazoezi kadhaa ya ndani ya nchi na nje ya nchi. Bahati nzuri sana tuna ushirikiano mzuri sana na majirani zetu. Kwa upande wa Afrika Mashariki tunafanya mazoezi ya pamoja na nchi za Afrika Mashariki, lakini vile vile tumekuwa tukifanya mazoezi ya pamoja na nchi za kusini mwa Afrika SADC, na tumekuwa tukipeleka askari na maafisa wetu nchi za nje kwa ajili ya kupata mafunzo mbalimbali. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa tuko vizuri sana katika swala zima la masomo na mafunzo katika medani.
Mbali na mafunzo na masomo ambayo yanatolewa katika vyuo ambavyo Mheshimiwa Waziri umeainisha, na pia umetuambia kwamba kuna ushirikiano pia katika nchi za Afrika Mashariki na pia na nchi zingine katika jeshi. Mambo gani mengine ambayo kwa mfano kama jeshi letu sisi ambayo labda lina kama ni mafunzo ambayo pia yanatolewa labda kama jeshi mnapeleka katika labda nchi zingine labda na yenyewe?
Ndio. Kuna nchi nyingi sana ambazo tunaushirikiana nazo ambazo wanatusaidia kuwafundisha maafisa wetu na askari wetu. Mfano tu nitoe, tuna askari wengi na maafisa waliopelekwa nchini China, Wako waliokwenda Urusi, wako waliokwenda Uingereza, Canada na kadhalika, na India na kwingine kwingi. Kwa hiyo bahati nzuri sana niseme karibu sehemu kubwa ya dunia tunaoshirikiana nao katika swala la mafunzo. Lakini sio wao tu kwamba sisi tu kwenda kwao, lakini pia hata sisi katika vyuo vyetu tunapata nafasi ya kuwaalika wao, wanakuja katika vyuo vyote nilivyovitaja, sio Watanzania tu ambao wako kule. Ndugu zetu wa jirani Afrika Mashariki, SADC, wanakuja pia kupata mafunzo katika vyuo vyetu. Kwa hiyo ushirikiano wetu wa kimafunzo kati yetu sisi na jirani zetu, lakini pamoja na nchi zilizoendelea ni mkubwa sana.
Na hili la ambalo ni Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limekuwa likishirikiana na pia kutoa mfano ulinzi wa amani katika nchi mbalimbali ambazo zinakuwa saa nyingine zina mikwaruzo kidogo ya kisiasa. Kama jeshi tunanufaika namna gani ama kama nchi pia?
Tunanufaika sana, lazima nikiri hilo, kwa sababu toka tumeanza kutoa watu wetu kwenda kufanya ulinzi wa amani, mambo kadhaa tumeyaona kwamba ni manufaa kwetu. La kwanza ni ule fursa ya kuwa kwenye medani. Maana kama wangekuwa hapa Tanzania ingebidi wasubiri mpaka wakati wa mafunzo ya medani ambayo yanachukua muda, lakini kule wakienda, yani mwaka mzima ule wanakuwa kwenye medani. Kwa hiyo wanapata mafunzo, wanajifunza pale. Lakini vile vile watu wetu wakiwa kule wanapata stadi za utatuzi wa migogoro, wanajifunza jinsi ya kutatua migogoro. Isitoshe Umoja wa Mataifa ambao ndio unatupa jukumu hilo la kulinda amani huwa wanatulipa kwa kazi tunayoifanya kule. Kwa hiyo fedha zile tunazozipata, serikali yetu inanufaika kwa kupata zana mpya. Tunanunua vifaa vipya, tunalijenga jeshi letu katika kizana, lakini vile vile wanajeshi wanaoshiriki yale mafunzo wanapata posho. Kwa hiyo maslahi yao yanaboreka vile vile.
Yanaboreka. Na mtazamaji, kipindi hewani ni Tunatekeleza. Kwa siku hii ya leo tunaye Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa JKT Dr. Hussein Ali Mwinyi anatufahamisha mambo mbalimbali ambayo Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania pamoja na wizara ambavyo wanatekeleza katika yale ambayo wanapaswa kuyasimamia katika serikali hii ya awamu ya tano. Mheshimiwa Waziri, kwa upande wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT kuelekea miaka mitatu ya serikali ya awamu ya tano, nini ambacho unaweza ukakizungumza kama mafanikio ya JKT?
JKT pia imepata mafanikio makubwa. Labda nirudi tena katika majukumu yake. JKT na majukumu ya msingi. Moja ni malezi ya vijana. Wanatakiwa kuwalea vijana kwa kuwapa stadi za kazi, ili kwa wale ambao watakosa ajira waliopitia JKT lakini wamekosa ajira, watoke pale wakiwa wana stadi za kazi, aidha kujiajiri wenyewe au kuweza kuajiriwa katika sekta binafsi au mamlaka nyingine za kiserikali. Lakini vile vile kuwepo kwao JKT wanapata mafunzo ya uzalendo, ukakamavu, maadili mema. Kwa hivyo tumeona kuna tofauti kubwa ya watu wanaopita JKT na wale ambao hawapiti kwa maana ya uzalendo. Kwa hiyo JKT ukiacha swala la ulezi wa malezi ya vijana, pia wana kazi za uzalishaji mali. Kwa hiyo wamekuwa kwa kiwango kikubwa wanazalisha mali katika nyanja mbalimbali. Wako katika kilimo, wako katika viwanda, wako katika wana kampuni ya ujenzi, wana kampuni ya ulinzi. Kwa hivyo kwa kiwango kikubwa wamekuwa wakizalisha mali, na madhumuni ya uzalishaji huo ni kuweza kuisaidia serikali katika kuliendesha Jeshi la Kujenga Taifa. Yaani kwa maana nyingine kupunguza utegemezi wao kwa fedha za serikali za kibajeti. Yale wanayozalisha waweze kuliendesha Jeshi la Kujenga Taifa.
Umenikumbusha hapo kuzungumzia upande wa viwanda, kwa sababu serikali ya awamu ya tano inajikita katika uwezeshaji wa viwanda, na pia hata Mheshimiwa Rais amekuwa akizungumza sana kwamba upande wa majeshi, mfano jeshi la magereza, jeshi la polisi, kwamba wawe na viwanda vya ndani.
Ndio.
Katika mafanikio hayo ambayo tunazungumza pia katika Jeshi la Kujenga Taifa JKT, katika kuelekea miaka mitatu hawa vijana unaona wamepata mwamko namna gani, kwamba pamoja na mafunzo ambayo umesema kwamba ya kutengeneza bidhaa mbalimbali, kwamba sasa unaona kuna viwanda ambavyo vinaanzishwa na vijana wa JKT?
JKT yenyewe kama jeshi wana viwanda, wana mwamko mkubwa wa uanzishaji wa viwanda, na hivi tunavyozungumza kuna kiwanda cha ushonaji wa nguo Zamani ilikuwa nguo zina, yani kwa maana ya sare zinaagizwa kutoka nje, lakini sasa hivi zinatengenezwa hapa Tanzania kwenye kiwanda cha Jeshi la Kujenga Taifa. Lakini vile vile wana kiwanda cha uzalishaji wa samani za maofisini. Kwa hivyo pamoja na majumbani. Kwa hiyo wako katika nyanja hiyo pia vile vile. Hivi karibuni tumezindua kiwanda chao cha maji, cha kuzalisha maji. Na vile vile wamejikita katika kiwanda cha bidhaa za ngozi. Kwa hivyo kwa kiwango kikubwa wameitikia wito wa serikali ya awamu ya tano ya uzalishaji au uanzishaji wa viwanda, na wao wamejikita huko, na nafurahi kusema kwamba wanafanya kazi nzuri, na ni mategemeo yetu kwamba wataendelea, kwa sababu vile vile wana viwanda vya uchakataji nafaka. Kwa hivyo wataendelea kuhakikisha kwamba viwanda hivyo vinaimarishwa, lakini na vingine vinaanzishwa ili kuitikia wito wa serikali yetu.
Labda Mheshimiwa Waziri nikupongeze kwa hilo, kwa sababu bila shaka hata ya maji tunakunywa yanatokana na jeshi hilo la JKT, maji ambayo tumeona kwamba yanasambazwa katika maeneo mbalimbali madukani.
Ndio. Ndio.
Mheshimiwa Waziri, labda sasa hivi kumekuwa na vijana wengi, wengine unakuta hawana ajira, wengine wana ajira, lakini wanatamani kujifunza na kuingia kupata mafunzo ya JKT.
Ndio.
Mnakabiliana nao vipi na wingi huu?
Ni kweli, lazima tukiri kwamba idadi ya vijana wanaotaka kujiunga JKT sasa hivi ni kubwa mno. Kuna mwamko mkubwa sana wa watu kupenda kujiunga na JKT. Lakini kama ulivyosema, uwezo wetu wa kuwachukua wote kwa sasa ni mdogo. Na sababu kubwa ni uhaba wa miundombinu. JKT ilivyositishwa mwaka 94 mpaka ilipoanzishwa tena, kipindi kirefu kilipita na tulipata athari ya miundombinu mingi kuharibika. Kwa hivyo toka tumeanzisha tena, tuko katika mkakati wa kuhakikisha kwamba miundombinu ile inaboreshwa, na kwa kiwango kikubwa tunakwenda vizuri, kwa sababu bajeti tunawapatia JKT pamoja na nguvu zao wao wenyewe wameweza kukarabati makambi mengi sana, na hivi tunavyozungumza ni karibu vijana 20,000 wanakuwepo katika kambi hizi za JKT kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni hatua nzuri, lakini mategemeo yetu ni kwamba tuendelee kuyakarabati haya makambi yaweze kuchukua vijana wengi zaidi, wote wa kujitolea na mujibu wa sheria. Lakini hivi karibuni Jeshi la Kujenga Taifa limeanzisha kambi mpya kwa madhumuni hayo hayo ya kuweza kuchukua vijana wengi zaidi. Tuna kambi mpya mkoa wa Rukwa, Milundikwa na Lua. Tuna kambi mpya Mpwapwa Dodoma, Makuyuni Arusha, pamoja na Itaka kule Songwe. Na hivi karibuni wanajipanga kuanzisha Kibiti katika mkoa wa Pwani. Kwa hiyo utaona kwamba lengo ni kuongeza makambi na kukarabati yaliyopo ili tuweze kukidhi mahitaji ya vijana wanaotaka kujiunga kwa mujibu wa sheria na wale wanaojitolea.
Mwanzoni Mheshimiwa Waziri, wakati tunazungumza uligusia swala la majukumu ya wizara, majukumu ya jeshi, kwa maana kwamba katika upande wa mipaka.
Ndio.
Na pia umetufahamisha JKT, mafunzo ya JKT, wapo ambao wanaingia kwenye ajira mbalimbali lakini wameshapitia mafunzo ya JKT. Unaweza ukatuambia labda kwa mwananchi mmoja mmoja, aidha aliyepitia mafunzo ya JKT au ambaye pia hakupitia mafunzo ya JKT, umuhimu wake katika kushirikiana na jeshi katika kulinda labda mipaka ya nchi?
Muhimu sana. Unajua ukipita JKT ile miezi 6 ya awali unapata mafunzo ya kijeshi, na baada ya pale ndio unafundishwa stadi za kazi. Kwa hiyo wewe unakuwa ni kijana uliyehitimu nyanja zote. Ukipata ajira ndani ya vikosi vya ulinzi na usalama, unakuwa tayari mafunzo ya kijeshi unayo. Ukikosa unakuwa na stadi za kazi za kwenda kujiajiri au kuajiriwa sehemu nyingine. Lakini ukiacha stadi hizo, bado kuna swala la uzalendo, kuna swala la ukakamavu, kuna swala la utaifa ambalo pale unalipata. Kwa hiyo sisi tunaamini ni kwamba unakuwa raia mwema zaidi, na hiyo imethibitika kwa wale wote ambao wamepita kule, tunaona tofauti yao na wale ambao hawajapita. Kwa hiyo umuhimu wa Jeshi la Kujenga Taifa ni mkubwa sana, kwa sababu kama nilivyosema awali, utakumbuka nilisema hawa pia ni jeshi la akiba. Kwa hiyo inapotokea dharura, kwa mfano vita vikitokea, hawa watahitajika sana pamoja na mgambo na hawa vijana waliopita JKT, kwa sababu wana mafunzo ya kijeshi. Ni vizuri tukaendelea kuhakikisha kwamba wapo, wana ule uzalendo unaotakiwa, ili pale watakapohitajika basi wawe tayari.
Hivi majuzi tu nikurudishe nyuma kidogo, Mheshimiwa Waziri, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa alifungua mafunzo ya viongozi katika Chuo cha Ulinzi cha Taifa NDC ambacho umekitaja kwamba ni kati ya chuo kikubwa cha kijeshi pale. Na lengo la mafunzo hayo ni kupika viongozi katika upande wa uzalendo na pia uweze kufahamu masuala mengine ya usalama wa taifa.
Ndio.
Nini ambacho labda una tathmini yako ama maoni yako pia ambao unaweza kuona kwamba chuo hiki kina nafasi gani kubwa mbali tu na upande wa jeshi, lakini pia hata kwa upande wa viongozi hususan katika swala la uzalendo?
Sawa sawa. Kile chuo ni muhimu sana na ni vizuri wananchi waelewe kwamba sio chuo cha kijeshi peke yake, maana wanajeshi wanakwenda pale, lakini vyombo vingine vya ulinzi na usalama wanapeleka watu wao, lakini hata taasisi nyingine za utumishi wa umma wanapeleka watu wao. Lengo ni kuwapatia mafunzo ya kiulinzi, kistratejia, hususan viongozi. Kwa hiyo wakitoka pale wanakuwa wanatambua umuhimu wa ulinzi, umuhimu wa ulinzi wa taifa. Siwezi kuacha kusisitiza kwamba ulinzi haufanywi na vyombo vya ulinzi na usalama peke yake. Wananchi wote wana jukumu la kuhakikisha kwamba wanalinda nchi yao. Sasa viongozi hawa wakipitia kwenye kile chuo wanapata zile stadi za kujua tunaita strategic studies, ndio wanachofundishwa pale, na wakitoka pale kwa kweli wanakuwa tofauti na kabla ya kwenda pale, kwa maana ya kujua umuhimu wa ulinzi wa taifa.
Serikali imehamia rasmi Dodoma. Katika wizara yako ushiriki ulikuwa katika nyanja zipi zaidi kuhakikisha kwamba sasa serikali inahamia rasmi Dodoma?
Lazima niseme tu kwamba sisi tumefanya majukumu mawili. Moja ni sisi wenyewe kuhama sisi wenyewe. Tumeshahamisha wafanyakazi wetu kwa awamu tatu sasa hivi, na imebaki awamu moja ya nne ya mwisho, na ni watumishi ambao si zaidi ya 50 hivi. Kwa hivyo kwa kiwango kikubwa sisi wenyewe tumeshahamia Dodoma, na nafurahi kusema kwamba ofisi yetu tulikuwa tunaijenga Dodoma sasa imekamilika, na tutakuwa katika ofisi yetu rasmi pale Dodoma tukisubiri ofisi ya kudumu ambayo tutakuwepo sasa hivi ni ya muda, lakini kwa kweli itakidhi haja. Na pale tutakuwa sisi kama wizara pamoja na jeshi, makao makuu ya jeshi yatakuwa hapo hapo. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa maamuzi ya serikali ya kuhamia Dodoma sisi tumetekeleza tayari. Lakini ukiacha hilo, sisi tumesaidia sana wizara nyingine kuhamia Dodoma kwa sababu walitutaka tuwasaidie katika usafirishaji. Kwa hiyo sisi kwa sababu tunayo magari ya jeshi, karibu wizara nyingi sana tuliwapa usafiri wa kuhamisha zana zao na vifaa vyao kuhamia Dodoma. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa tumeshiriki katika zoezi zima la kuhamisha serikali kwenda Dodoma.
Sawa, kwa hiyo bila shaka tunategemea tuone pia mengi zaidi kwa maana kwamba wizara iko Dodoma, bila shaka mambo mengi pia ambayo mnajipanga kuhakikisha mna yasimamia ama mnatekeleza. Katika upande wa tuseme taasisi nyingi na hata wizara, kumekuwa sengine migogoro ya ardhi katika maeneo mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Hata wizara yako pia ni sehemu, ni kati ya wizara ambazo zinajikuta kwamba zinakuwa na migogoro ya ardhi. Hili likoje, Mheshimiwa Waziri?
Ndio. Ni kweli ipo migogoro ya ardhi na niseme iko migogoro ya aina tatu. Kuna migogoro ambayo ni wananchi wamevamia maeneo ya jeshi. Kuna migogoro ambayo ipo kwa sababu hakuna mipaka maalum, maeneo mengi ya jeshi hayajapimwa rasmi na hayajapata hati. Kwa hivyo watu wanaingia kwa kukosekana mipaka rasmi. Lakini ipo migogoro ya wananchi kulalamika kwamba jeshi limechukua maeneo yao kwa ajili ya ulinzi wa nchi, lakini hawajalipwa fidia. Kwa hiyo sisi kama wizara tumejikita katika kuhakikisha kwamba tunaitatua migogoro hii, na kikubwa tulichofanya ni kwamba tumeshapata kibali sasa kutoka serikalini cha kupima maeneo yetu yote yaweze kupimwa, yaweze kupata hati miliki ili tuondokane na ile kukosekana kwa mipaka rasmi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tunaweka katika bajeti yetu kila mwaka ili tukipata hizo fedha tuweze kuwalipa wale ambao wanastahili kulipwa fidia baada ya kufanya uhakiki wa tathmini zilizofanywa. Na la tatu ni kuwahimiza Wanajeshi kuhakikisha kwamba mipaka yetu inalindwa vizuri, wanaweka mabango, wanafanya doria na kuzungumza na wananchi, kuwaelimisha juu ya umuhimu wa maeneo ya jeshi na umuhimu wa kuwepo jeshi katika maeneo hayo, ili hatimaye waweze kuishi kwa amani kati ya kambi za jeshi na majirani zao, lakini vile vile tuweze kuilinda nchi vizuri kwa uwepo katika maeneo hayo.
Labda katika hili la migogoro ya ardhi, kuna namna yote ambayo Mheshimiwa Waziri labda umelisisitiza pia kwa wasaidizi wako kwamba kuhakikisha kwamba kuna yale maeneo ambayo unakuta labda wananchi wameingilia maeneo ya jeshi, lakini unakuta mpaka wanajenga mpaka pana mji mpaka unakuwa mkubwa, alafu baadaye ndio mnaambiwa kwamba hapa mlipo sio kwenu.
Ni kweli kosa hilo lilikuwepo, tumeliona na tumelirekebisha kwa kiwango kikubwa, na ndio maana sasa hivi ukienda karibu kambi zote kuna mabango ili kuwaonyesha wananchi kwamba zaidi ya hapa hamruhusiwi kuingia. Kwa hiyo mabango hayo na doria za mara kwa mara zimesaidia sana kuondoa tatizo hilo ambalo kweli zamani ilikuwa watu wanafikia kujenga, kulima bila kuambiwa kwamba eneo ambalo upo ni la jeshi. Lakini hiyo ilitokana na hali halisi ilivyokuwa. Unajua kipindi hicho ardhi ilikuwa kubwa, wananchi idadi ya watu ilikuwa ndogo, kwa hiyo haya maeneo mengi yalionekana kwamba wanaweza kuendelea na shughuli zao za kijamii, lakini sasa inaonekana kwamba wakiendelea hivyo wataendelea kuingia katika kambi za jeshi.
Kwa upande wa mwananchi ana jukumu lipi? Kwamba kwa upande kama jeshi umeshawapa maagizo pia wasaidizi wako kwamba wahakikishe kwamba wanatoa elimu kwa wananchi waweze kufahamu na pia wasiweze wakaingilia katika maeneo ya jeshi. Kwa mwananchi mmoja mmoja, yeye kama ana jukumu gani kwamba ahakikishe kwamba yeye asije akaingilia katika eneo la jeshi?
Moja ni kutambua tu umuhimu wa uwepo wa kambi za jeshi. Wananchi waelimishwe kwamba wanajeshi wako pale kwa ajili ya ulinzi wao. Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini la pili vile vile watambue kwamba taasisi hizi zina sasa hivi zitakuwa zina maeneo maalum, maeneo ambayo yana mipaka tofauti na ilivyokuwa nyuma. Na kama nilivyosema, kwa sababu yatawekwa mabango na doria zitafanyika, basi ni vizuri wananchi wasaidie pale wanapoona kwamba mtu anaingia katika eneo la jeshi, wao wawe mstari wa mbele kuwaelimisha wenzao kwamba si vizuri kuingilia katika eneo la jeshi, na ni vizuri jeshi likawa lina mipaka yake ili waweze kutimiza majibu yao, malengo yao kwa usahihi.
Mheshimiwa Waziri, wizara yako pia inahakikisha inalinda rasilimali za nchi, na tumeshuhudia na kila Mtanzania pia atakuwa ni shahidi, na hata kwa watu raia kutoka nchi nyingine, nchi mbalimbali. Wizara imetekeleza agizo la Mheshimiwa Rais la kujenga ukuta kulinda machimbo ama madini ya Tanzanite kule Mirerani, lakini tumeona kuanzia hatua za mwanzo mpaka mnakamilisha ilikuwa tuseme ni ujenzi wa spidi sana.
Ndio.
Ni mbinu gani ambazo mlitumia kuhakikisha kwamba agizo hilo linatekelezwa kwa wakati?
Naam, kwa kweli Mheshimiwa Rais alivyotoa maagizo yale, alitoa miezi 6 kwamba ule ukuta uwe umejengwa. Na ukuta ule una urefu wa kilomita 24.5. Jeshi lilipopata maagizo yale, kazi ile ilifanyika kioperation. Na waligawana, vikosi viligawana maeneo ili kuhakikisha kwamba kazi ile inafanyika. Na kwa kweli vijana hawa walifanya kazi nzuri sana kwa muda mfupi sana, maana ule ukuta ulikamilika ndani ya miezi 4 badala ya ile miezi 6 tuliopewa. Na ilifanyika kazi nzuri kwa maana ya kiwango kilichotakiwa kilikuwepo pale. Kwa hivyo sote tulifarijika kwamba lile agizo la Mheshimiwa Rais limetekelezwa kwa wakati, kabla ya wakati ambao tulipewa, na hata gharama zake zilikuwa nafuu sana ukilinganisha na kama ingepewa taasisi binafsi, fedha zingekuwa nyingi. Sisi tuliujenga ukuta ule kwa shilingi bilioni 5.6 ambayo kwa kweli kwa kiwango chochote cha ujenzi cha sasa ni gharama nafuu sana. Kwa hivyo hii inaonyesha wazi kwamba jeshi hili likipewa maagizo linatekeleza kwa viwango vinavyotakiwa kwa wakati unaotakiwa, na kwa kweli nawapongeza sana vijana wetu ambao walifanya kazi ile kioperation na ikakamilika ndani ya muda mfupi sana.
Mtazamaji, kipindi hewani tunatekeleza ni kipindi cha serikali, kipindi ambacho kinakufahamisha kuelekea miaka 3 ya serikali hii ya awamu ya tano, wizara mbalimbali ambazo waheshimiwa mawaziri wanazisimamia wakimwakilisha Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli, mambo gani ambayo tayari wameyafanya na mambo gani ambayo mengine wanatarajia kuyafanya katika wizara hizo wanazosimamia. Na kwa siku hii ya leo tunaye Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa JKT Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye ametufahamisha katika upande wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, ametufahamisha pia katika upande wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT, na pia ametufahamisha pia katika upande wa rasilimali namna ambavyo walivyojenga ukuta kulinda madini ya Tanzanite huko Mirerani. Mheshimiwa Waziri, una wito gani kwa mfano kwa wanajeshi na pia kwa watu wengine ambao pia wanatarajia kujiunga katika ngazi hii ya kuwa katika ngazi ya jeshi?
Labda nitoe wito kwa wananchi kwa ujumla. Ni muhimu sana kutambua kwamba ulinzi wa nchi unafanywa na watu wote. Raia wajue jukumu lao la ulinzi wa taifa lao. Wasitegemee kwamba vyombo vya ulinzi na usalama ndio vyombo pekee vyenye jukumu la kulinda nchi. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mara zote taarifa lazima zitoke kwa wananchi. Kwa hiyo pale wanapohisi kwamba kuna mambo ambayo sio ya kawaida, basi ni jukumu lao kutoa taarifa kwa vyombo vya ulinzi na usalama ili hatua stahiki zichukuliwe. Na kwa wanajeshi, nichukue fursa hii kuwapongeza sana kwa kazi nzuri wanaoifanya. Nchi yetu tofauti na nchi nyingi zinazotuzunguka iko salama, na hali hii ya usalama tuliokuwa nayo na amani tuliokuwa nayo imeweza kuifanya nchi yetu ipige hatua kimaendeleo na wananchi wanaishi kwa amani kabisa. Tungependa hali hii iendelee, na kwa maana hiyo waendeleze juhudi za kufanya nchi yetu iendelee kuwa salama.
Tukiwa tunaelekea miaka 3 na tathmini yako ikoje Mheshimiwa Waziri? Tanzania katika upande wa wizara unayoiongoza au tuseme tu katika upande labda wa jeshi, miaka 3, 4 na hata miaka 5 ijayo, unaona Tanzania katika upande wa itakuwa katika taswira ipi zaidi? Maeneo gani ambayo mnaona kwamba mnataka kuyatilia pia mkazo zaidi kuhakikisha kwamba Tanzania ibaki kuwa salama, na pia kwa upande wa jeshi ama jeshi la kujenga taifa au tuseme upande wa ulinzi kwa ujumla, Tanzania inazidi kuwa na amani na hata kutekeleza majukumu yake kwa upande wa jeshi kama ambavyo mmekusudia?
Sisi kama Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa tuna jukumu la kuwezesha vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba wana nyenzo za kuweza kudumisha amani tuliyokuwa nayo. Kwa hivyo tuna mpango wa maendeleo ya jeshi kwa muda mrefu na ambao tumeugawa katika vipindi. Kwa hivyo ndani ya kipindi cha miaka 5 ijayo kuna mambo ambayo tumeyaweka tuwawezeshe kwa maana ya kizana, vifaa vya kijeshi vinavyotakiwa, kwa maana ya mafunzo yanayotakiwa. Kwa hiyo ni mategemeo yangu kwamba tukiweza kufanya hayo tuliyokusudia, bila shaka tutaliboresha sana jeshi letu. Ule utayari wa kivita tutauongeza, na hivi sasa tuko vizuri, lakini tutakuwa vizuri zaidi katika kipindi hicho ambacho tunazungumzia. Na hiyo inatoa nafasi nchi yetu ikiwa na amani, inatoa nafasi kwa maendeleo. Na kama tunavyoona serikali hii imejikita katika miradi mikubwa, imejikita katika miradi ya miundombinu. Kuna swala la reli ya SGR, kuna swala la hydropower kule Stiegler's Gorge, kuna Air Tanzania, kuna mambo makubwa yanafanyika, lakini haya yote yanawezekana kwa sababu nchi yetu ina amani.
Umeme Rufiji, Stiegler's Gorge.
Maana tusipokuwa na amani, fedha zote zitabidi zielekezwe katika upande wa jeshi kuweza kuleta amani. Kwa hivyo mimi nina mategemeo makubwa kwamba tukiendelea kama tunavyoendelea, jeshi letu liko imara, nyenzo za kutendea kazi tunaendelea kuziboresha ili nchi yetu iweze kuendelea kuwa na amani na maendeleo haya makubwa yaweze kuendelea kama yalivyopangwa.
Mheshimiwa Waziri, kwa upande wa teknolojia, maana teknolojia inabadilika mara kwa mara, na sijui na hili pia unaweza ukatufahamisha na lenyewe mmejipangaje?
Ndio. Tuna njia mbili. Moja ni ununuzi wa zana na vifaa vya kisasa.
Kama unavyosema ni kweli kwamba teknolojia inabadilika sana, hususan katika upande wa mawasiliano. Kwa hivyo na sisi katika mpango wa maendeleo ya jeshi tumejipanga vile vile kuendana na wakati. Maana yake zamani kwa mfano ilikuwa tuna vita ni vile tunaita traditional, vile vita vya mipakani. Lakini sasa hivi kuna vita vya kisasa wanaita contemporary ambavyo ni masuala ya cyber, ni masuala ya mitandao,
Uhalifu wa kwenye mitandao.
ni uhalifu wa kwenye mitandao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na sisi tunataka tuendane na hali hiyo, mabadiliko katika teknolojia ya ulinzi. Na bahati nzuri wataalamu hao tunao, wanatushauri vizuri, na ni mategemeo yetu kwamba tutajitahidi tuende na wakati ili tulipe jeshi letu nyenzo za kisasa kabisa za kukabiliana na matukio yoyote dhidi ya nchi yetu. Kwa hivyo huko tupo, lakini kwa upande wa pili tuna taasisi zetu. Kwa mfano shirika letu la Nyumbu ni shirika lenye jukumu la kufanya utafiti wa zana za kijeshi. Kwa hiyo nao wamepewa jukumu la kuhakikisha kwamba wanatushauri vizuri na wanafanya utafiti vizuri ili hatimaye nchi yetu iweze kuendana na wakati katika swala zima la ulinzi.
Kwa upande wa mwananchi ana jukumu gani aidha katika kutoa labda taarifa kwamba asijikute kwamba anajiingiza katika aidha katika mawasiliano mabaya au akajikuta anashirikiana na adui aidha kwa kufahamu au kutokufahamu, kwamba ana lipi ambayo mwananchi ana jukumu la hasa la mwananchi?
Wananchi wafahamu kwamba ulinzi ni jukumu la kila mtu. Hiyo ndio msingi wa ulinzi wa nchi. Na pale ambapo kuna viashiria vya aina yoyote ya uvunjifu wa amani, lazima wawe mstari wa mbele kutoa taarifa. Kwa hivyo kila mtu akilielewa hilo na wananchi wote tukiwa tayari kuhakikisha kwamba tunailinda nchi yetu kwa kutoa taarifa ya viashiria vya uvunjifu wa amani, basi nadhani tutakwenda vizuri sana, kwa sababu sio mara zote vyombo vya ulinzi na usalama vinaweza vikagundua tatizo. Kwa hivyo tunategemea wananchi kuwa wanatoa taarifa.
Tukiwa tunakamilisha mazungumzo yetu, Mheshimiwa Waziri, tungependa tupate tathmini yako tena katika hususan katika upande wa viwanda. Umetuarifu kwamba licha tu ya masuala ya ulinzi, kulinda amani, lakini kuna hizi shughuli mnaamini za kujenga ama za kutengeneza bidhaa mbalimbali. Tathmini yako, nini ambacho mnakiwekea nguvu zaidi pia katika viwanda kwa upande wa jeshi na Jeshi la Kujenga Taifa?
Labda nitoe taarifa tu kwamba jeshi letu lina taasisi chini yake. Ukiacha lile jukumu lao la msingi la ulinzi wa mipaka, tuna taasisi zetu tatu kubwa ambazo zinafanya mambo mengine. Tuna shirika letu la Mzinga ambalo kazi yake ni kutengeneza vifaa vya kijeshi au mazao ya kijeshi, lakini vile vile wanatengeneza vifaa vya kiraia. Kwa hiyo wao wamejikita katika kuboresha miundombinu yao, wamejikita katika kuleta teknolojia mpya ili waweze kufanikisha zaidi yale mazao wanaozalisha pale. Kwa hiyo kwa maana ya jeshi, mahitaji ya kijeshi yote yapatikane pale pale, lakini vile vile wamekuwa wanazalisha vitu vingine, kwa mfano samani wanazalisha, shirika la reli kwa mfano linanunua breki kutoka kwao pale na kadhalika. Kwa hiyo wana vitu vingi na samani na vitu vingine wanavifanya pale. Kwa hiyo tuna taasisi yetu hiyo ambayo pia ina shirika tanzu inaitwa Mzinga Holding, yenye kampuni ya ujenzi ambayo inafanya kazi nyingi katika halmashauri zetu huko, ujenzi, uchimbaji wa visima, mabwawa na kadhalika. Lakini tuna taasisi nyingine niliyoitaja inaitwa Nyumbu ambayo ina jukumu la kufanya utafiti. Wanafanya utafiti lakini wanazalisha vile vile. Kwa hiyo hawa wamekuwa wakizalisha vifaa vya kijeshi na zaidi wanafanya ukarabati wa zana za kijeshi. Kwa hiyo zana zote hizi za kijeshi, iwe vifaru, mizinga, gari zile za deraya na kadhalika, zinafanyiwa ukarabati mkubwa pale. Lakini hawaishii hapo, wanazalisha pia bidhaa za kiraia, ikiwemo vifaa kama matela ya matrekta, wanazalisha hizo breki za treni, wanazalisha vitu kadhaa kwa ajili ya kuuza katika soko la jumla. Kwa hivyo hizi taasisi zinafanya kazi nzuri, lakini taasisi ya tatu ambayo ni kubwa ni ile Suma JKT. Suma JKT wao wana miradi mingi sana. Wana viwanda, wana kilimo, wana ufugaji, Wana mambo mengi sana ambayo kwa ujumla katika viwanda kama nilivyovitaja wamejikita sana katika kuhakikisha kwamba wanaendana na sera ya serikali ya awamu ya tano ya ujenzi wa viwanda. Kwa hivyo tunashukuru kwamba wamejikita huko na ni mategemeo yetu kwamba wataendelea kuanzisha viwanda vipya na kuboresha vile ambavyo wanavyo.
Kwa wananchi wenyewe wanapata changamoto namna gani? Mfano labda kwa upande wa kielimu, kwa sababu tumeona kila mahali, tumeona SUMA JKT wameonekana wakifanya vizuri sana. Kwa wananchi inawapa motisha gani wananchi kwamba mbali tu kwamba mpaka uingie kwenye jeshi, lakini kuna mwananchi mmoja mmoja ana yapi ambayo anapaswa wajifunze kutoka katika majeshi ambayo umezungumza Mheshimiwa Waziri?
Ukiangalia huu upande wa mambo ya kiraia, ukiacha viwanda, lakini kuna makampuni ya ujenzi, tuna makampuni ya ulinzi, tuna makampuni kadhaa. Yote hayo yanatuweka karibu sana na wananchi wa kawaida, na huduma zetu tunazitoa kwa kila mtu. Kwa mfano ulinzi, sasa hivi mashirika mengi na taasisi nyingi za binafsi zinatumia askari wetu wa SUMA JKT Guard kwa ajili ya ulinzi wao, na wanafanya hivyo si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu tu ya uwezo wao mzuri wa kufanya kazi hiyo.
SUMA JKT.
Na mimi matumaini yangu ni kwamba mashirika haya yataendelea kuwa karibu na wananchi ili wayatambue na watumie huduma zao.
Neno la mwisho kwa ajili ya kuhitimisha kipindi chetu, Mheshimiwa Waziri, tathmini yako kwa ujumla kwa yale ambayo yamefanyika kuelekea miaka mitatu na ambayo pia mengine yanatarajiwa kufanyika, tathmini yako kwa ujumla.
Niseme kwamba kwanza nimeridhika sana na kazi ambazo zimefanyika ndani ya hii miaka mitatu. Yale majukumu yetu ya msingi tumeyatekeleza vizuri. Jeshi letu limeongezewa weledi, limeongezewa nyenzo, limeongezewa zana, wana mafunzo ya kutosha. Kwa hivyo kwa kiwango kikubwa yale tuliyokusudia yamefanikiwa. Kwa hivyo nichukue fursa hii kuwapongeza sana wanajeshi kwa moyo wao wa kizalendo. Wanafanya kazi usiku na mchana bila kuchoka. Na wananchi watambue kwamba wako salama sana kwa sababu kuna watu wako kazini muda wote. Kwa hiyo hilo ni la kujivunia. Lakini vile vile nimefarijika sana kwamba jeshi letu haliishii katika kazi ya msingi tu. Tumekuwa mstari wa mbele mara zote. Kila inapotokea dharura ya aina yoyote, majanga, maafa, jeshi linakuwa pale kama watu wa kwanza kabisa. Hiyo inatupa moyo na tunaamini kwamba tuna watu ambao kwa kweli wanafanya kazi nzuri kwa ajili ya taifa letu. Lakini nimalizie tu kwa kusema kwamba shughuli zetu tunazozifanya katika jamii sasa zimekuwa zikiongezeka, ni nyingi, na napenda niwaombe wa Tanzania kwa ujumla washirikiane na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa salama, lakini tunazalisha mali kwa ajili ya kuendeleza uchumi wa nchi yetu.
Kwa kumalizia, Mheshimiwa Waziri, nitakuomba tu kwa sababu taasisi ambazo unaziongoza zimekuwa na nidhamu sana.
Ndio.
Maafisa wa jeshi ukutana nao, watu waliopitia mafunzo JKT, ukuta ni watu ambao wenye weledi na nidhamu ya hali ya juu sana.
Ndio.
Kwa sisi wananchi, kwa mwananchi mmoja mmoja ama raia kwa ujumla, una lipi ambalo unaweza ukamwambia kwamba katika kuiga nidhamu ambayo ipo katika taasisi ambazo unaziongoza, kwa sababu tumekuwa tukishuhudia taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikijitokeza, ukatili, lakini kwa je, hii inatokana na kukosekana kwa nidhamu pia? Una lipi unaweza ukashauri?
Ndio, kwa kiwango kikubwa wale ambao wamepitia mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa, kwa kweli mitizamo yao ya kimaisha iko tofauti sana na wale ambao hawajapitia. Na hiyo inaonyesha kwamba kipindi kile ambacho wako pale JKT, yale mafunzo ya uzalendo, ya uadilifu, ya ukakamavu, ya utaifa wanayapata vizuri. Na hata kwenye vyuo vikuu, hata kwenye makazi kule, sasa hivi ile migomo migomo kwa kweli imepungua kwa sababu ya kurudisha tena haya mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba wananchi waige mfano huu wa wanajeshi ambao ni wa nidhamu. Jeshi ni nidhamu. Na nadhani mfano huo ni mzuri sana kwa kila mtu kuiga, lakini sisi kama serikali tutafanya kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba vijana wengi zaidi wanajiunga na Jeshi la Kujenga Taifa. Hivi sasa vijana wanaomaliza form 6 kabla ya kujiunga na JKT sio wote wanaokwenda kwenye JKT kwa sababu ya idadi ndogo ya uwezo mdogo wa kuwachukua. Lakini tukifikia hatua ya kuwachukua wote, mimi nina imani sana kwamba tutakuwa tumejenga taifa huko mbele ambalo kwa kweli lina nidhamu hii ya kijeshi, na kwa kweli tutafanikiwa zaidi
pamoja na uzalendo bila shaka.
Bila shaka.
Na mtazamaji, ndivyo ambavyo tunahitimisha kipindi hiki cha Tunatekeleza kwa siku hii ya leo, ambapo mwenyeji wetu ni Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa JKT Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye ametualika katika ofisi ndogo za wizara hii zilizopo hapa jijini Dar es Salaam. Bila shaka umefahamu katika upande wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania mambo gani ambayo jeshi limefanya kuelekea miaka 3 ya serikali ya awamu ya tano, na pia mambo ambayo imepanga kuyafanya. Pia katika upande wa Jeshi la Kujenga Taifa umeweza kufahamu, na pia msisitizo Mheshimiwa Waziri ameutoa kwa vijana kuweza kujiunga na mafunzo ya JKT na pia kuweza kushiriki katika shughuli za kiuchumi, vikiwemo viwanda mbalimbali ambavyo tayari viko chini ya wizara hii ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa ambazo ziko katika taasisi mbalimbali. Bado tupo katika awamu ambayo tunazungumza na waheshimiwa mawaziri katika kipindi hiki cha Tunatekeleza, kipindi pekee kabisa cha serikali kinachokujia kila siku za Jumatatu kuanzia saa 1 hadi saa 2 usiku na siku za Alhamis kuanzia saa 3:30 hadi saa 4:30 ya usiku, na pia kupitia katika mtandao wa YouTube katika Maelezo TV unaweza ukapata kipindi hiki na uweze kufahamu mengi zaidi. Mimi ni Edward Kondela, nikushukuru kwa kuweza kufuatilia kipindi hiki na pia nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kutualika na kuweza kutupatia elimu na taarifa ya wizara ambayo unaiongoza kwamba mambo gani ambayo umeyafanya na mambo ambayo pia mnatarajia kuyafanya kukamilisha muhula wa kwanza wa serikali ya awamu ya tano.
Asante sana Nashukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Asante sana. Asante.
Asante sana.
Asante.